Leo wapenzi wasikilizaji na watazamaji, nitakwenda kuwasimulia simulizi iliyoandikwa na Mr. Smile Shine katika akaunti yake ya Facebook ambayo anatumia simulizi za kweli na riwaya za kusisimua. Na story ambayo tutaisoma siku ya leo ni Ndoto ya Mchongo sehemu ya kwanza, ambayo pia inapatikana katika namba yake ya WhatsApp 0688 15 61 69. Ni mida ya saa 11 jioni. Dablat alikuwa anaingia nyumbani kwao kutoka kwenye mizunguko yake, akamkuta mama yake amekaa kibarazani. Alimsalimia mama yake kisha akataka kuingia ndani. Mama yake akamuita, "We Dabla, hebu njoo kwanza." Dablat alirudi na kumsikiliza mama yake. "Hebu kaa chini, usisimamie kama upo kwenye gwaride." Mama Dablat alikuwa ni mama mwenye maneno mengi. Dablat alikaa na kumsikiliza mama yake anachotaka kusema. "Hivi kweli mwanangu, utaolewa lini? Maana mashoga zako wote wameshaolewa. Hadija ndo huyo, kesho kutwa ndoa yake hapa mtaani, utabaki wewe peke yako." "Mama, kuolewa ni majaliwa. Ikifika wakati wangu na mimi nitaolewa. Kwani hujui kama ndoa ni bahati, pia ni mipango ya Mungu?" "Ndoa kweli ni bahati, lakini wewe mwanangu, bahati unayo sana, ila unaipiga teke bahati yako. Wamekuja wachumba wangapi, lakini umekataa na kumng'ang'ania huyo mpumbavu wako Hans. Huyo anakupotezea muda, hana malengo na wewe. Mwaka wangapi huu atanioa, hatuoni linaloendelea." Lakini mama Hansi anakamilisha mambo yake, yakikaa sawa atakuja, anania sana na mimi. "Ah, sawa. Ah, sawa. Naona umekolea kwake, mtu anakutia gundu, lakini tutaona mwisho wake. Naona unataka kuzeeka hapa kwa Mama Siti, na itafika wakati na mimi nitakutimua." Mama Siti aliongea sana mpaka Dablat akaamua kunyanyuka na kuondoka. Maneno yake yalimuingia yakakaa kuyatafakari. "Ila unayoongea mama ni kweli, inabidi nikaongee na Hans ili nijue msimamo wake upo wapi, maana muda umeona." Kulipokucha, Dablat aliamka na kuelekea kwa Hansi. Hansi anajiandaa anataka kutoka, Dablat alienda na kukaa kitandani. "Vipi mpenzi wangu, mbona umekuwa mnyonge hivyo? Umepatwa na nini?" "Hansi, unajua mimi nasemwa vibaya kwa ajili yako. Hivi unashindwa hata hela ya kunitolea posa na mahali kidogo ili umnyamazishe Mama Siti? Au kweli ulikuwa huna mpango na mimi, unanipotezea tu muda wangu?" Hansi alimwangalia Dablat kisha akakaa pembeni yake. "Dablat mpenzi wangu, nakupenda sana kuliko unavyofikiria. Natamani kama ingewezekana hata kesho nifunge ndoa, lakini kama unavyojua hali yangu ya kiuchumi sio nzuri. Nikisema na nikuoe nitakupa nini? Mimi sitaki uteseke, ila nakuombea hapa katika mambo yakikaa sawa tutafunga ndoa." "Sawa, jitahidi basi mpenzi wangu, nakutegemea usije ukaniangusha." "Usijali basi, ngoja na mimi niwahi kazini, tutaonana jioni." Hansi alikuwa anafanya kazi kwenye hoteli ya Paradise Hotel. Siku moja Dablat alienda kazini kwa Hansi kumtembelea. Wakati anamsubiri alikaa akikaribia na swimming pool. Mara akaja kaka mmoja mtanashati. Kwa mbali Dablat alisikia harufu nzuri na manukato ya yule kaka. Alisogea mpaka hapo Dablat. "Habari?" "Salama. Vipi, mbona umesimama hapo? Kuna mtu unamsubiri?" Kabla hajajibu, Hansi alitokea. "Ndiyo bosi, ni mgeni wangu. Nimemwona muda kidogo akisimama. Anaitwa Edie." Alijitambulisha huku akampa mkono Dablat. Dablat akamwangalia Hansi kabla ya kutoa mkono. Hansi akamwonyesha mkono akubali. Dablat akampa mkono Edie.
Naitwa Dabrat. Wow, jina zuri. Karibu sana Dabrat. Asante. Niambie dada yangu, umekuja kuchukua ule mzigo? Hansi alimwambia Dabrat. Dabrat ni ndugu yako? Ndiyo, ni binamu yangu, mtoto wa shangazi. Okay Dabrat. Alishangaa kwa nini Hansi amtambulishe vile kwa bosi wake. Alimtolea macho Hansi lakini akajifanya hakumuona. Akatoa noti ya 10,000 na akamkabidhi Dabrat akapokea. Wewe nenda nyumbani, msalimie shangazi, mwambie nitakuja kumuona. Dabrat, karibu sana, wakati wote unakaribishwa. Asante. Dabrat aliondoka akiwa na maswali kichwani mwake, kwani Hansi alimtambulisha vile kwa bosi wake.